بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في اتكاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Leo tunaanza na mlango huu wa 23 min hadha alkitab الشمائل المحمدية للإمام الترمذي رحمه الله تعالى. باب ما جاء في اتكاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Mlango unaotaja yale yaliyopokelewa kuhusiana na kuegemea kwa Mtume alayhi salatu wassalam pale anapotaka kusimama. Mlango uliopita tulizungumzia at-tuk'a, tukaona ni kuegemea wakati wa kukaa. Leo tunazungumzia al-ittika ambayo ni kuegemea wakati wa kusimama. Naam.
باب ما جاء في اتكاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه حديثان. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن حدثنا عمرو بن عاصم حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان شاكيا فخرج يتوكأ على أسامة بن زيد وعليه ثوب قطري قد توشح به فصلى به.
قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حماد بن سلمة قال عن حميد عن أنس رضي الله عنه. Na tarjama Anas ilishatangulia katika hadithi ya kwanza. Anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasimulia Anas ibn Malik radiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kana shakian, kipindi fulani alikuwa mgonjwa. Kana shakian bimaana kana yashku almarad, kana maridan, alikuwa mgonjwa. Fakharaja yatawakkau ala Usama ibn Zaid, akatoka nje akiwa amemwegemea Usama ibn Zaid. Inawezekana kwa maradhi mwili umedhoofika, hakuwa anaweza kusimama mwenyewe, kwa hiyo akatoka akiwa amemwegemea Usama ibn Zaid, radhi za Allah zimwendee. Qala wa alayhi thawbun qitriyun, akiwa amevaa aina ya nguo ambayo inaitwa nguo ya qitri, na hizi ni aina za nguo ambazo zinatengenezwa kwa pamba cotton, na zilikuwa zinatengenezwa katika mji wa Yaman, na Qitr ni mji katika miji ya Bahrain. Kwa hiyo ala kulli hal ni aina fulani ya nguo zilikuwa zinajulikana kwa jina hilo, thawbun qitri. Na imekuwa ni kawaida nguo za aina mbalimbali kupewa majina mbalimbali, mara nyingine kwa aina ya ushonaji au kwa mji ambao nguo hiyo imetengenezwa au mfano wake. Wa alayhi thawbun qitriyun, akiwa amejifunika amevaa aina ya nguo iliyotengenezwa katika miji ya Yemen. Qala qad tawashshaha bihi, amejifunika nayo. Na atawashuh ni aina ya uvaaji wa nguo, na hapa wanaeleza kwamba alikuwa amevaa kama vile inavyovaliwa ihram, yani ameipitisha chini ya mkono wa kulia akaipitisha juu ya bega la mkono wa kushoto, kama tunavyovaa ihram, hasa pale mtu anapokwenda kufanya ile tawafu ya kwanza. Tawashaha bimaana adkhala tahta al-yad al-yumna wa alqahu ala mankibihi al-aysar kama yaf'alu al-muhrim bil-hajj au al-umra. Qala fasalla bihim, akawasalisha masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Na inaelezwa maradhi haya ambayo Mtume alipata msaada wa Usama ibn Zaid akiwa anamwegemea, yalikuwa ndiyo yale yale maradhi ambayo yaliendelea, mwisho ikawa ni sababu ya kifo Cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na taban Usama ibn Zaid alikuwa ni katika masahaba vipenzi wa karibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye pamoja na babake. Na huyu Zaid ndio Zaidi yule yule aliyotajwa ndani ya Qur'an na habari zake zinajulikana, na Usama huyu ni mwanawe. Kwa hiyo wote walikuwa ni vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na mtakumbuka hadithi moja ile yule mwanamke wa kabila la Banu Makhzum ambaye aliiba. Watu wakaona huyu mwanamke hadhi yake si hadhi ya kukatwa mkono, lazima tumtafute mjumbe akaseme na Mtume alayhi salatu wassalam. Wakakaguana, wakaona kipenzi cha Mtume hapa, yani mwenye mapenzi maalum kati yetu ni Usama. Kwa hiyo tumtume Usama akaongea na Mtume alayhi salatu wassalam, na kilichotokea baada ya hapo tunakitambua. Hii ni kuonyesha kwamba Usama alikuwa yuko karibu na Mtume, alikuwa anapendwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hata kuingia katika nyumba ya Mtume, kuwepo karibu na Mtume ni jambo la kawaida kwa yale mapenzi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyokuwa nayo kwa sahaba huyu. Taban, umuman bwana Mtume alikuwa anawapenda masahaba wote, lakini pia kama ulivyo moyo wa binadamu, pakiwa na wawili huwezi kuwapenda mapenzi yanayofanana, hata kama wote unawapenda jumlatan, lakini ukiulizwa nani unampenda zaidi utasema fulani. Hii haina maana kwamba mwingine unamchukia, wote unawapenda jumla, lakini kuna yule ambaye anakuwa amemzidi mwenzake. Kwa hiyo Usama ulikuwa ukimweka labda na masahaba wengine, yeye anachukua nafasi kubwa, lakini ukizungumza sahaba jumla, aliyekuwa anapendwa zaidi na Mtume nani? Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuulizwa siku moja, ni nani unayempenda zaidi? Labda yeye akaenda kwa wake zake akasema Bi Aisha. Akaambiwa hapana, anamaanisha katika wanaume. Akasema abuha, baba yake. Baba yake ndo anampenda zaidi, ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa an jami'i sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukirudi ndani ya Qur'an, juzi kati kuna bwana mmoja ameniuliza kwamba Sheikh, kuna aya mbili zinanipa utata. Aya ya kwanza ni ile ambayo imeruhusu mtu aoe mke zaidi ya mmoja, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah ameturuhusu waweni wawili, watatu, wanne, mkichelea uadilifu kwamba mtakuwa wazito kufanya uadilifu, basi oweni mke mmoja au toshekeni na wale ambao mnawamiliki kwa mikono yenu ya kulia. Sema hii aya tumeielewa kwamba mtu anaruhusiwa kuoa zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne. Kama unahisi uadilifu kwako utakusumbua, basi baki na mmoja. Lakini kuna aya nyingine inanipa utata, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, kwamba haiwezekani kabisa muwe waadilifu kwa wanawake hata kama mtakuwa na pupa vipi. Aya hii ni kama vile inasema huo uadilifu hauwezekani kwa yoyote, yule ambaye anahofia na yule ambaye hahofii, uadilifu hauwezekani. Sasa huku inaonekana wanaoweza uadilifu wameruhusiwa, na huku tunaambiwa hamwezi kuwa waadilifu. Hapa kipi ni kipi? Taban uadilifu unawezekana, na hiki kilichozungumzwa na Allah azza wa jalla, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, kimefasiriwa na Mtume alayhi salatu wassalam kwamba uadilifu unaokusudiwa hapa ni uadilifu katika kupenda kitu ambacho kiko wapi? Kiko moyoni. Na Mtume alayhi salatu wassalam, yani alikuwa anapogawa zile nafaka na matumizi kwa familia zake, inasadikika alikuwa anasema, ya Allah, huu ni ugawaji wangu katika kile ninachokiweza, fala tuakhidhni au fala talumni fima la amlik, usinichukulie, usiniadhibu kwenye kile ambacho sikiwezi. Kipi ambacho hakiwezi? Ni mapenzi ambayo yako moyoni. Taban Mtume alikuwa na mke zaidi ya moja, lakini alipoulizwa nani unampenda zaidi, alisema nani? Aisha. Je, wengine alikuwa anawachukia? Abadan, hakuwa anawachukia.
Sababu moyo jinsi ulivyo hauwezi ukapenda vitu viwili kwa stage hii moja. Hata kwa wale ambao wana watoto, mwisho wa siku watoto wako wote unawapenda, lakini unakuta kuna yule ambaye ana vitu maalum vinakuvutia zaidi, unampenda zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa kule kwenye kupenda lazima kutatofautiana, lakini ile misingi ya uadilifu iwepo. Kumpenda huyu isiwe sababu ya kumdhulumu huyu, kumnyanyasa huyu. Ndio maana ukiendelea na hiyo aya inayozungumzia kwamba hamwezi kufanya uadilifu, ili uelewe kwamba kinachokusudiwa ni uadilifu katika kupenda, Allah akasema fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, msimili kwa huyu ambaye mnampenda moja kwa moja, mwingine mkamwacha kama vile katundikwa, hana anayemtazama. Bimaana zile haki za msingi, makazi, matumizi, kama ni wake wote wanatakiwa wapate, zile zamu ziende kwa uadilifu. Lakini ukija kwenye kupenda, taban ni kitu ambacho huwezi kujicontrol. Kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa, miongoni mwa hizo husnu thawbi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam walihtimami bihi, pamoja na zuhdi aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wasallam, lakini alikuwa anavaa nguo nzuri na alikuwa anajali katika hilo, hiyo nzuri iwe mpya au iwe chakavu ya zamani. Ikiwa mpya uzuri wake unaonekana, lakini ikiwa ya zamani inakuwa safi. Mtume alikuwa hapendi kuvaa nguo ambazo zina uchafu, alikuwa ni msafi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii thawbun qitri ni miongoni mwa nguo ambazo labda zilikuwa na thamani kwa wakati huo. Aidan kwa mantiki hiyo anaeleza katika faida tunazozipata hapa, irtidau thiyabi aljayida laysa israfan wala tabdhira, kuvaa nguo nzuri hii haingii katika mlango wa israfu wala kupoteza pesa kwa matumizi yasiyokuwa ya msingi, bali katika vitu ambavyo ni mubah na tumeruhusiwa ni pamoja na kuvaa vizuri. Muislamu unatakiwa ule vizuri, unywe vizuri, uvae vizuri, madamu umeepukana na vitu viwili, israfu na kibri. Madamu umeepukana na vitu viwili, israfu na kibri. Unapojimwaga mwaga mpaka ukaingia kwenye israfu, hapo umekosea. Yale maisha mazuri unayoyaishi ikiwa ni sababu ya kiburi, kuikataa haki na kuwadharau wengine, hapo utakuwa umekosea. Lakini unavaa vizuri bila israfu, unavaa vizuri, unakula vizuri, unaishi vizuri bila ya kuwa na kiburi, kuwadharau wengine, fanta la khair, wewe unakuwa bado upo katika khairi. Aidha, miongoni mwa faida wanasema jawazu littikaa inda alhaja, inafaa kumwegemea mtu pale panapokuwa na haja ya kufanya hivyo, na wala hii haina maana ya kiburi au umwinyi. Taban Mtume katika hali ya kawaida alikuwa anatembea mwenyewe tu, na tumeona katika milango iliyopita inayoelezea mwendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, na alikuwa anapotembea anachapuka kuonyesha kwamba alikuwa na nashat, alikuwa na nguvu. Lakini hapa amemwegemea Usama ibn Zaid kwa sababu alikuwa ni mgonjwa na alikuwa ana haja ya kufanya hivyo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidan katika faida ni hirsuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala adai sala athnaa maradhihi. Mtume alikuwa na hirsi ya kutekeleza sala hata pale alipokuwa anaumwa, na tutakuja kuona mbeleni huko kwenye babul wafat, mlango unaozungumzia kifo cha Mtume alayhi salatu wassalam, mlango ambao pia umetaja maradhi aliyoyapitia alayhi salatu wassalam. Katika vitu ambavyo vilikuwa vinamshughulisha ilikuwa ni pamoja na yani sala. Anazimia, akizinduka, asalla nas, jamani watu wameswali, anaambiwa hapana, watu wanakusubiri. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii maana yake katika swala ambazo Muislamu au katika ibada ambazo Muislamu unatakiwa uzitilie maanani na kutambua umuhimu wake ni pamoja na ibada ya sala. Ibada hii mpaka ufikie kusamehewa, mimi nafikiri hakuna tena unachoweza. Manake ukiwa mzima unatakiwa uswali, ukiwa mgonjwa unatakiwa uswali, uko safarini unatakiwa uswali, si msafiri kadhalika unatakiwa uswali katika hali yoyote. Labda ifike wakati umepoteza akili, hapo inawezekana sio mukallaf tena, ibada ya swala na nyingine zitaondolewa juu yako, lakini madamu bado una akili timamu, hata kama ni mgonjwa wewe umebaki jicho tu ndo linalopepesa, hakuna kingine chochote kinachotingishika, utaswali na hilo jicho lako. Jicho litarukuu, litainuka, Litasujudu. Yani kila kitu kimeparalyze, yamebaki nini? Yamebaki macho. Tujalie macho pia hayapo, lakini akili bado inafanya kazi. Bado utatakiwa kuswali vile ambavyo utaweza. Salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala jambi. Bali hata yule ambaye amekosa kitu cha kujitahirishia, faqidu tahuraini, naye pia anatakiwa aswali. Yule ambaye amekosa namna ya kusimama anatakiwa aswali kwa namna ambayo ataweza. Ndio maana katika nyasia nzito alizoziacha Mtume alayhi salatu wassalam mwishoni mwa maisha yake, as-salata as-salata wama malakat aymanukum. Jamani, chonde chonde swala, zingatieni swala, msiache swala. Wama malakat aymanukum, yani wa ahsinu ila man malakat aymanukum. Lakini vile vile waangalieni vizuri hawa ambao mmewamiliki kwa mikono yenu ya kulia, vijakazi na watumwa kwa ujumla. Naam. Kwa hiyo faida kubwa inayonasibiana na mlango hapa ni ile tuliyoitaja, jawazu alitika. Inafaa kumwegemea mtu hasa pale panapokuwa na haja ya kufanya hivyo. Naam.
حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن حدثنا محمد بن المبارك حدثنا عطاء بن مسلم الخفاف الحلبي حدثنا جعفر بن برقان عن عطاء بن أبي رباح عن الفضل بن عباس قال: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي توفي فيه وعلى رأسه عصابة صفراء، فسلمت عليه فقال: أي فضل؟ قلت: لبيك يا رسول الله. قال: اشدد بهذه العصابة رأسي. قال: ففعلت. ثم قعد فوضع كفيه على منكبه ثم قام ودخل في المسجد. وفي الحديث قصة.
قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا محمد بن المبارك قال حدثنا عطاء بن مسلم الخفاف الحلبي قال حدثنا جعفر بن برقان قال عن عطاء بن أبي رباح عن الفضل بن عباس قال. Anayepokea na kusimulia habari hii ni Al-Fadl ibn Abbas ibn Abdul Muttalib Al-Hashimi Al-Qurashi, ni katika masahaba waliokuwa mashujaa na ndiyo mtoto mkubwa wanasema wa Al-Abbas. Ana wenzake kina Abdullah ibn Abbas, ndugu hao, na huyu ni Al-Fadl ibn Abbas, huyu ndiyo mtoto mkubwa wa mzee Al-Abbas. Na wanasema ni katika masahaba waliokuwa madhubuti kwenye vita vya Hunain, ambapo wengi waliingia mitini. Kwenye Hajjatul Wadaa alipata bakhti huyu ya kupewa lifti, alikuwa amepanda nyuma ya Mtume alayhi salatu wasalam, kana radifa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi Hajjatul Wadaa, mpaka akapewa lakabu hiyo kwamba radif au ridfu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kifo cha Mtume alielekea miji ya Sham huko mujahidan fi sabilillah, na amekufa pande za Jordan, Urdun, katika yale maradhi ya taun ambayo inajulikana kuwa ni taun Imawas. Taun Imawasi hii ilitokea wakati wa tawala Umar ibn al-Khattab mwaka wa 18 min al-hijrati an-nabawiyya, na idadi ya hadithi zake inatajwa kuwa ni takriban hadithi 24, na hii ni moja ya hizo 24. Anasema Al-Fadl ibn Abbas: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في مرضه الذي توفي فيه. Nilienda kumtembelea Mtume alayhi salatu wassalam, nilienda kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwenye maradhi yake ambayo ilikuwa ndiyo sababu ya kifo chake, yani alikufa kwenye maradhi hayo. Wa ala ra'sihi isabatun safra, akiwa juu ya kichwa chake ameweka kitambara cha rangi ya njano, kilemba au mfano wake. Al-isaba ni kitambara mfano wa kilemba au kinachofanana na kilemba. Qala fasallamtu alayhi, nikamsalimia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema taban baada ya kuitikia salamu, ya Fadlu, ewe Fadlu.
Qultu labbaika ya Rasul Allah, nikamuitikia labbaika, ewe mtume wa Allah. Ni katika aina ya uitikiaji, na neno labbaika yani ujibuka ijabatan ba'da ijaba wa ana taw'u amrik, manake nitakuitikia kila unapo niita na nitakuwa mtiifu katika amri zako. Ndiyo maana ya neno labbaik. Ndio maana hata mahujaji hutumia neno hilo labbaik Allahumma labbaik, kumuitikia Allah na kuonyesha utiifu wao kwa kila amri ya Allah azza wa jalla. Labbaik ya Rasul Allah. Qala ushdud bihadhihi al'isaba ra'si, akamwambia hiki kitambara nilichokiweka kichwani nimekiweka tu, sasa chukua ufunge vizuri kichwa changu. Ushdud, funga kwa kukaza, rasi, kichwa changu nifunge kichwani. Qala fafa'altu, anasema Al-Fadl ibn Abbas nikafanya hivyo. Qala thumma qa'ada fawada'a kaffahu ala mankibi, kisha bwana mtume akakaa akaweka mkono wake juu ya bega langu kama vile anatafuta sapoti ili ainuke. Qala thumma qama, kisha akasimama. Taban kama qama muttakian ala al-Fadl, akasimama akiwa amemwegemea nani? Al-Fadl ibn Abbas. Fadakhala fi al-masjidi, akaingia msikitini, taban al-Masjid an-Nabawi. Qala wa fi al-hadithi qissa, na kwenye hadithi hii kuna kisa kirefu kinasimuliwa. Na baada ya hapo nini kilijiri, nini kilitokea, na huenda sehemu ya kisa hicho itakuja pia kwenye mlango huo wa unaozungumzia kifo cha bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, Al-Fadl ibn Abbas ana ukaribu gani na mtume alayhi salatu wasalam? Ukaribu ule wa nasaba. Al-Fadl ibn Abbas طبعا mtoto ammi yake, kwa sababu katika maami wa mtume alayhi salatu wasalam ni pamoja na Al-Abbas. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa Al-Abbas, bimaana ni ibnu ammi, ni mtoto wa ammi yake. Wanaitana kabisa mdogo wangu, kakaangu, kama tunavyoitana hivi sasa. Mtoto wa ammi yako unamuita kaka na unaweza ukamuita pia dada, japo watoto wa ammi ruhusa kuoana. Wa kike anamuoa wa kiume, yani wa kiume anamuoa wa kike na wa kike anaolewa na wa kiume, ni ruhusa, sio katika almuharramat. Japo baadhi ya jamii hili kwao ni geni, kama ni geni labda wanapata uzito katika hilo, hii haibadilishi hukumu ya sheria kwamba ule uhalali upo. Kwa hiyo nimelitaja hili ili tuone kwamba Al-Fadlu na Mtume alayhi salatu wassalam ni watoto wa maami, kwa hiyo ni ndugu, walikuwa na ukaribu huo wanasaba, wachilia mbali ule ukaribu kwamba huyu ni sahaba na huyu ni mtume wa Allah azza wa jalla. Na Al-Abbas radhiallahu anhu alikuwa pia ni katika watu wa karibu wa Mtume alayhi salatu wasallam, pamoja na kuwa ni ammi yake, ni mkubwa wa Mtume, lakini ilikuwa katika watu wanaompenda Mtume na ni katika wale ammi zake waliokuwa Waislamu. Na siku moja aliwahi kuulizwa Al-Abbas, kati ya wewe na Mtume nani mkubwa? Kati ya wewe na Mtume nani mkubwa? Na waliomuuliza wanajua yeye ndo mkubwa, lakini walikuwa wanataka hilo jibu lake, na jibu lake mashaallah lilikuwa jibu zuri sana. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akbaru minni baida anni wulidtu qablahu, yani Mtume ni mkubwa kuliko mimi isipokuwa mimi nimezaliwa kabla yake. Mtume ni mkubwa kuliko mimi isipokuwa mimi nimezaliwa kabla yake. Maana yake mkija kwenye umri mimi nimemtangulia, lakini kwenye cheo, hadhi, nafasi na heshima, Mtume alayhi salatu wasalam ni mkubwa sana kwenye hilo. Kwa hiyo Al-Fadl ibn Abbas huyu anasimulia kwamba aliwahi kumtembelea Mtume alayhi salatu wasalam kwenye maradhi ambayo alifariki, na wanasema Mtume alianza kuumwa tarehe 23 mwezi wa Safar mwaka wa 11 min al-Hijra an-Nabawiyya. Baada ya Safar unakuja mwezi gani? Inakuja Rabiu al-Awwal, na alifariki ala al-mashhuri mwezi wa Rabiu al-Awwal ambao ndio mwezi aliozaliwa tarehe 12, ambayo ndio tarehe pia aliyozaliwa ala al-mashhur mwaka huo wa 11 min al-hijrati an-nabawiyya.
Kwa hiyo kuna wale wanaosherehekea maulidi, yani kuzaliwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Tarehe aliyozaliwa na mwezi aliyozaliwa ndio tarehe aliyokufa na ndio mwezi aliyokufa. Mnaonaje wakawa wana matanga pia kwa mfano? Kama inafaa kuwashauri, kama walishaamua kufuata bid'a ya kusherehekea kuzaliwa, si wengeanzisha na nyingine pia ya kusherehekea au ya kuhuzunika kama wanavyofanya Mashia, kuhuzunika siku inayosadikiwa kuwa ndio siku aliyokufa Al-Hussein ibnu Ali. Lakini yote ni kuonyesha hayafai. Hakuna huzuni za matanga juu ya siku ya kufa fulani, wala hakuna sherehe ya siku aliyezaliwa mtu fulani. Na Mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe kikubwa alichokifanya siku ya kuzaliwa kwake ambayo ni siku ya Jumatatu, alikuwa anafunga, na hii ndiyo sunna ambayo ametuachia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mambo ya kukusanyika tukasoma baadhi ya vitu ambavyo tunaamini ni kumsifia Mtume alayhi salatu wasalam, tukapiga na mpunga, madufu pale yakapigwa na nyimbo na nai zikapulizwa. Haya yote ni kwenda kinyume na maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ala kulli hali, Al-Fadl ibn Abbas alikwenda kumjulia hali Mtume alayhi salatu wasalam kwenye maradhi aliyomkuta na ikawa ndiyo sababu ya kifo chake. Katika yale aliyomfanyia ni kumfunga kilemba na kufunga kichwa kwa mtu anayeumwa, haswa homa au maradhi ya kichwa, ni sehemu katika njia za kupunguza maumivu katika hali tu ya kawaida. Nafikiri ni huduma za kwanza ambazo zinatumika kwenye baadhi ya maeneo hasa vijijini. Inawezekana mpaka leo mtu kama kichwa kimemkaza sana, inawezekana akajimwagia mwagia maji au akajifunga pia kwa nguvu ili kupoza. Kwa hiyo wanasema hii ni aina ya tiba ambayo pia Mtume alayhi salatu wassalam kaitumia, na katika faida tunazozipata ni kuonyesha kwamba ikiwa Mtume katumia tiba hata hizo za kienyeji, haiwezi kuwa na maana kuwa anayetumia tiba labda tawakkuli yake ni dhaifu, bali Mtume anatuelekeza tutumie tiba na tuendelee kutawakkal kwa Allah azza wa jalla. Imekuja katika hadithi ambayo Mtume ametaja watu 70,000 watakaoingia peponi bighairi hisab wala adhab, bila ya kufanyiwa hisabu na bila ya kuadhibiwa. Akataja sifa nne za hao watu. Miongoni mwa hizo alizitaja la yaktawun wala yastarqun wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun. La yaktawuna, hawajitibu kwa kutumia moto, wala yastarqun, wala hawajitibu kwa kutumia zunguo ruqya, wala yatatayarun, wala hawaamini katika nuksi iwe ni nuksi ya ndege au mfano wake. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kama vile inaonekana hapa, la kumbe watu wa peponi wale ambao wataingia bila hisabu wala adhabu ni watu ambao wakiumwa hawajitibu. Kwa hiyo basi wacha tusijitibu. Hii haina maana hiyo. Wanasema wanazuoni hii maana yake la yastarqun, hawajitibu au hawajisomei mazunguo yale ambayo si mazunguo ya halali. Wa ila hata Mtume mwenyewe alijifanyia ruqya katika maradhi haya haya, inawezekana tukaona huko mbeleni. Bi Aisha anasema Mtume alikuwa anajisomea mwenyewe almuawidhat, lakini maradhi alipomzidia nikawa nachukua mikono yake mimi nasoma, alafu nampangusa kutumia mikono yake kwenye mwili wake. Alikuwa anamsomea nini? Almuawidhat, ambazo Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema katika hadithi ya Uqba, ma ta'awadha muta'awidhun bimithlihima, akikusudia qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Na alifuatwa siku moja, ya Rasulullah, huko mitaani watu wanasomeana ruqya. Akamwambia, a'ridu alayya ruqakum, hebu nielezeeni hicho ambacho mnasomeana huko mazunguo yenu. Mwisho akasema, la basa birruqa ma lam yakun shirka, hakuna ubaya watu kuzunguana madamu si mazunguo ya kishirikina. Kwa hiyo kinachokatazwa la yastaqun ni yale mazunguo ambayo yanakwenda kinyume na sheria, lakini yanayofaa, ma kana min kalamillah au min kalami rasulillah au min ayi lugha, inaeleweka maana yake, laisa fi dhalika bas, bal ni kitu ambacho kinafaa shar'an. Taban kuna halat nadira ambazo labda ukiangalia kama habari ya yule mwanamke Aliyekuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah inni usra wa takashaf, ya Rasulullah mimi nasibiwa na majini yale yananidondosha, kwa hiyo niombee. Bwana Mtume akamwambia una khiari, naweza nikakuombea ukapona, lakini ukitaka kuwa katika watu wa peponi nikuache nisikuombee. Akasema sawa, nalichagua hilo ya Rasulullah, lakini naomba uniombee kitu kimoja, pale ninapodondoka basi nisiwe nafunuka. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwombea hilo. Taban hii inabaki kuwa ni kesi maalum, haizuii mtu kujitibu pale anapoumwa, wala haimpunguzii sifa ya kuwa katika watu wa peponi kama atakuwa ni mtu mwema. Aidhan, katika mambo tunayojifunza hapa kwenye hadithi hii ni aina ya uitikiaji. Al-Fadl ibn Abbas alipoitwa na Mtume alayhi salatu wassalam, ya Fadlu, aliitikia kwa kusema labbaika ya Rasulullah. Ni katika aina ya uitikiaji ambayo tumezoea, lakini pia miongoni mwa uitikiaji ni naam au ajal au uitikiaji wowote ambao ni uitikiaji wa sawa usiokuwa na maana mbovu. Na sisi tunaitikia uitikiaji wa sampuli hii, fulani bin fulani labbaika, fulani bin fulani naam. Ila kuna kitu mimi nitaomba mnisaidie. Mfano wanawake wakiitwa, hawa wanawake wetu wa Kiswahili, Amina, wanaitikiaje? Be. Hii be sijui wametoa wapi. Ni vile tu hawapo hapa, lakini tungewaomba tueleze hii be hii mmetoa wapi kwenye kuitikia be. Na wao wanatakiwa waitikie vivi, naam, labbaika au mfano wake. Be hizi sijui tumezipata wapi, Allahu a'lam. Sijui kama itakuwa ina maana nzuri, lakini ukiitafuta be kidogo unapata tabu kuipata chimbuko lake nini. Kwa hiyo ni aula zaidi na sisi tukawa tunaitikia kama hivyo walivyokuwa wanaitikia masahaba, labbaika ya Rasulullah au mfano wake pale utakapoitwa na yule anayekuita. Aidha, katika faida tunazopata kwenye hadithi hii inafanana na faida iliyotangulia, ni hirsu Rasul sallallahu alaihi wasallam ala salati aljamaa athna'i maradhihi, pupa aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wasallam ya swala ya jamaa hata kipindi ambacho alikuwa anaumwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na faida kubwa ni ile ambayo inanasibiana na mlango, jawazu litikai ala linsan wa khasa inda alhaja, inafaa kumwegemea mtu ili akusaidia kuinuka au kutembea, hasa pale panapokuwa na haja ya kufanya hivyo, kama ambavyo tunaona Mtume amefanya kwa Al-Fadl ibn Abbas, akafanya kadhalika kwenye hadithi iliyotangulia kwa Usama ibn Zaid. Hii hadithi baadhi wanazuoni wameitia ila kwa kuwepo baadhi ya wapokeaji kwenye sanad, mfano wa Ata ibn Muslim al-Khaffaf al-Halabi, wanasema huyu alikuwa anakosea kosea sana katika riwaya zake. Lakini kadhalika Jaafar ibn Burqan, wako waliomdhoofisha na wako waliomrajihisha au kumuadilisha. Wengine wakasema kana yahimu, yani alikuwa anaingia ingia mitini katika riwaya zake, hifadhi yake haikuwa imekaa vizuri. Lakini wengine wanasema kana thiqa dhabit, wallahu ta'ala a'lam. Hata kama hadithi imejeruhiwa, lakini kilichotajwa kama hakijathibiti hapa kimethibiti katika hadithi nyingine. Naam, twende kwenye mlango unaofuata.
باب ما جاء في صفة أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه 5 أحاديث.
طيب، mlango wa 24 min hadha alkitab الشمائل المحمدية، باب ما جاء في صفة أكل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Mlango unaozungumzia au unaotaja yale yaliyopokelewa kuhusiana na namna alivyokuwa anakula sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa panatajwa mambo mawili makuu: namna alivyokuwa anakula katika ukaaji, alikuwa anakaaje pale anapokula, namna alivyokuwa anakula, jinsi alivyokuwa labda anatumia mkono wake alayhi salatu wassalam, sababu mkono ndio nyenzo kubwa tunayotumia kwenye kula kabla ya chakula kufika wapi? Kufika mdomoni. Kwa hiyo alikuwa anakamataje tonge alayhi salatu wassalam kwa kile chakula chenye tonge labda, na vyakula visivyokuwa na tonge, tende, zabibu na mfano wake, Pia alikuwa anakamataje sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na adabu nyingine kwa ujumla za kuzingatiwa katika adabu za kula. Taban wanazuoni wamekusanya hadithi kadhaa wakataja kwa ujumla adabu za kula tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Miongoni mwa hizo kwa ujumla, miongoni mwa adabu za kuzingatia ni kuanza na bismillah wakati wa kula. Ya ghulam samillah. Lakini hapo hapo Mtume akataja adabu kadhaa, samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Hii hadithi imetaja adabu tatu. Kwanza kusema bismillah wakati wa kula, unapoanza kula na unaposahau ukakumbuka katikati, bismillah awwalahu wa akhirahu. Na katika faida kubwa za bismillah ni tardu shaitan, kumfukuza shaitan, japo pia ni sababu ya baraka katika ule mlo unaokula. Siku moja masahaba walimshtakia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, inna naakulu wala nashba, hakika sisi tunakula na wala hatushibi. Bwana Mtume akamwambia, la'allakum taftariquna fi ta'amikum ijtamiu ala ta'amikum wadhkuru ismallahi alayhi yubarak lakum, mnapotaka kula kuleni pamoja na tajeni jina la Allah, Allah atawabarik. Kwa hiyo adabu ya kwanza ni bismillah. Adabu ya pili, antakula bil yamini, ule kwa mkono wako wa kulia. Na katika hili, katika faida una mukhalif shaitan, sababu shaitani anakula kwa mkono wa kushoto na anakunywa kwa mkono wa kushoto. Adabu ya pili, antakula bil yamin. Adabu ya tatu katika zile zilizotajwa kwa pamoja, antakula mimma yalik, ule kile kinachokuelekea, kama sinia kubwa au hata sahani ndogo, kula kuanzia upande wako, usiwe unadokoa dokoa, yani kiasi ya kwamba chakula ukikibakisha hakina sura. Siku za nyuma huku kina mama walikuwa hata wanapopakua, nafikiri walikuwa wanazingatia utaratibu huu, yani anapakua upande mmoja hakichezei kile chakula. Inawezekana akakiweka sawa, alafu kwenye kupakua akapakua upande mmoja mpaka akafika kwenye ukoko. Lakini sasa hivi wachilia mbali kula, hata kwenye kupakua, yani chakula kilichobaki kwenye sufuria pia hakina sura, wachilia mbali kile kilicholiwa. Sisi hatuko kwenye kupakua, kwenye kula. Mtume anatuelekeza unapokula, kula kile kilicho mbele yako. Taban hapo wanasema wanazuoni, idha kana at-ta'amu anwa'an mukhtalifa, kama chakula kilichowekwa kwenye sinia moja ni aina mbalimbali, basi inafaa kudokoa huku na huku ili kuzipata zile aina. Mfano pilau, kachumbari iko hapa, nyama zimemwagika sana upande huu, huku kwako ni wali mkavu. Sasa hii maana yake aliye upande wa nyama atakula nyama tu, aliye upande wa kachumbari yeye atadili na kachumbari, na aliye upande wa pilipili atashughulika na pilipili. Huu utakuwa sio uadilifu sasa.
Si ndio kilichomwelekea?
Kwa hiyo isije ikatumika hadithi hii kwamba wewe leo umeangukiwa na pilipili, pambana na pilipili. Hapana. Ikiwa sinia imewekwa vyakula vya tofauti tofauti, hapa nimetaja mfano wa mboga na vitu vingine, lakini tujalie hilo sinia, hapa kuna ndizi, hapa kuna wali mweupe, hapa kuna pilau. Kwa hiyo unaruhusiwa kudokoa ndizi, mweupe, pilau. Kama ambavyo labda kachumbari unaruhusiwa kuchukua ukachanganya huko kwenye tongi yako, pilipili labda na nyama wa hakadha. Lakini kama chakula ni cha aina moja, labda imekuja biriani, nyama zimetapakaa kwenye ile biriani, kila upande zipo. Sasa hapa huhitajiki uroho, umeona kubwa ipo kwa mwenzako, unanyosha mkono kule, upande wako pia si zipo, kula zile ambazo ziko wapi? Upande wako. Na hii sawa unakula mwenyewe au unakula na mwingine. Japo unapokula na mwingine ustaarabu ndio unahitajika zaidi. Hizi ni adabu tatu zimetajwa kwa ujumla. Aidan miongoni mwa adabu ni ule chakula kwa wastani. Usile ili ukikomoe chakula. Chakula hakijawahi kukomolewa, utajikomoa mwenyewe. Unajua kuna watu wana mambo ya ajabu sana kwenye vyakula, kama tulivyoeleza juzi. Yani kuna mwingine akikikalia chakula anakivulia hadi fulana, yani yeye hata kitabu, ikiwezekana simu pia atazima, watu wasimsumbue wakati wanakula. Sasa huyu unafikiri atakula kiasi gani? Huyu hamna hamna atakula mpaka akitaka kuinuka atamhitajia mtu amuegemee.
Na akiulizwa atasema hata Mtume alimwegemea Al-Fadl ibn Abbas, lakini ilikuwa kapimbiwa abadan. Na tutakuja kuona kwenye hizi hadithi, yani Mtume mlo wake ulikuwa ni mlo mwepesi, mlo wa wastani, lakini pia akatoa maelekezo, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi bihasbi ibni adam luqaymatun yuqimna sulba fa in kana la mahala fa thuluthun lita'amihi wa thuluthun lisharabihi wa thuluthun linafasihi. Angalia hii lugha ya Mtume, in kana la mahala, ikiwa hakuna budi ale sana, yani kugawa tumbo mara tatu ndio umekula sana hapo. Ikiwa hakuna budi ule sana, basi theluthi ya chakula, theluthi ya maji na theluthi baki wazi ili uweze kupumua vizuri, sio unajaza mpaka hapa, yani kiasi ya kama ukiguswa tu umerudisha chenchi unatapika. Hapana, kula kadri ya haja, na chakula cha sampuli hiyo ndio chakula ambacho kinatengeneza afya yako zaidi. Sasa hivi madaktari wengi wanaozungumzia afya ya binadamu wanaihusisha sana na mfumo wa ulaji, na ukiangalia maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam ndiyo maelekezo salama kwenye kula. Maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam ndiyo maelekezo salama kwenye kula. Na lau watu watarudi katika maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inawezekana ikawa ni sababu ya kusalimika na maradhi mengi kama sio yote yanayosababishwa na ulaji usiokuwa wa nidhamu. Yani kuna watu wamenenepeshwa na vyakula mpaka wanatia huruma. Nasallallahu salama. Niliwahi kukutana na mmoja, yani mwili wake jinsi ulivyokuwa mkubwa, unahisi huyu hata akikaa wiki bila ya kula hamna shida, labda atakuwa anakula ile hakiba iliyomo ndani kwa ndani. Lakini katika watu ambao nilikutana nao na wanakula ni pamoja na huyo bwana. Yani jinsi alivyo na mwili ulivyokuwa mkubwa, na mwenyewe anasema kwamba huu mwili wote ni chakula. Anasema katika mitihani mimi niliyopewa ni kuvumilia njaa, siwezi kabisa kuvumilia njaa. Yule bwana jinsi alivyo hawezi kula chakula kilichopo mbele yake, hafiki yani. Kwa hiyo chakula ukikiweka mbele kinazibwa na tumbo, au tumbo linamzuia mkono kufika kwenye sinia. Yeye akila ima ataweka sinia kulia au kushoto, na akila anakula hasa. Mpaka madaktari walimwambia, wewe punguza kula, utakufa siku si zako. Akamwambia bora mnishauri vitu vingine vyovyote, lakini kula wacha nife tu. Huyu ashaamua liwalo na liwe. Lakini Muislamu unatakiwa kuwa na nidhamu, na katika nidhamu tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja kula kadri ya haja. Taban wapo waliosema kama utapata chakula kidogo nadra, inawezekana ukashindilia vya kutosha, lakini usiwe utaratibu wako. Allahu alam, hii faida ni sahihi au sio sahihi. Wanahitaji kwenye lile tukio la Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, amekwenda nyumbani kwake, jamani, kuna chochote? Sema kuna maziwa yameletwa hapa kama zawadi kwenye bakuli. Akamwambia Abu Huraira, kawaite wenzako msikitini, wanaume kama 70 hivi, maziwa yenyewe yako kwenye bakuli. Alafu akamwambia Abu Huraira, wape wanywe. Abu Huraira huku kimoyomoyo kwamba mimi nilikuwa nina njaa, bakuli hili nitapata kweli? Lakini kwa sababu Mtume akajua hapa hakuna shaka, na Mtume anajua mimi nina njaa, madamu kasema wape haya, hata yakiisha labda kuna namna nyingine anaijua. Lakini cha ajabu kwa miujiza ya Mtume alayhi salatu wasallam, wakanywa wote wale, maziwa yako pale pale. Akaambiwa sasa Abu Huraira, kunywa. Abu Huraira akapiga, akamrudishia Mtume, kunywa Abu Huraira. Akapiga tena, chukua ya Rasulullah, kunywa. Akanywa tena. Ya nne akaambiwa kunywa, akasema la ajidu lahu maslaka, hakuna sehemu ya kutia maziwa tena, nimejaa. Wakasema dhahiri kama vile Abu Huraira zile nafasi tatu zote alijaza maziwa, na inawezekana kwa njaa aliyokuwa nayo na kwa huduma aliyokutana nayo akaona atumie hiyo fursa, maanake akishatoka hapo hajui atapata lini tena chakula. Kwa hiyo akasema kama hali yako kama ya Abu Huraira, ukipata fursa hata umekwenda kwenye shughuli sio mbaya kuweka akiba, lakini ambayo haitakuumiza. So ile unakula kiasi ya kwamba ukija kulala hupati usingizi, hata ukiwa macho pia kuwa macho hufurahii, wewe umebaki unabingiria tu, utafikiri samaki kwenye kangio. Hapana, Usifikie hatua hiyo. Hii ni katika adabu kwa ujumla, kula kwa kadri ya haja. Taban tumeashiria hizi adabu, lakini miongoni mwa adabu muhimu pia tutakuja kuona kuramba vidole baada ya kumaliza kula. Baada ya kumaliza kula unatakiwa ulambe vidole, urambe vile kilichobaki katika sinia. Na huu si uroho kama wanavyoweza kufasiri baadhi ya watu, bali Mtume alayhi salatu wasalam ametuambia tufanye hivyo, akatwambia fa innakum la tadruna fi ayi ta'amikum albaraka, hamjui baraka iko wapi kwenye chakula. Ndio maana hata kile kilichoanguka kama kuna uwezekano wa kufuta, kiokote, futa, kula. Hata kama watu watashangaa kwamba da, jamaa hata cha kuokota anakula, kula. Si maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam. Katika vitu tunavyotafuta kwenye kufanya hivi ni pamoja na baraka ambayo hatujui iko wapi. Sasa kama Mtume kaelekeza turambe, na yeye alikuwa anaramba. Leo utaona mtu kwa maksudi kaingia hoteli au hata nyumbani kwake kajaza sinia, anakula, anaacha nusu, anaacha robo. Na yule atakayemaliza kuramba hoteli pakiwa na watu wengi anasema jamaa wanaweza wakaona sijashiba, kwa hiyo acha nibakishe bakishe kidogo waone nimesha kinai. Ramba ya akhi. Na kama hata hoteli wanakuletea chakula kingi, waambie punguza, wakuachie kile ambacho kitakutosha. Kama ni nyumbani kwako ndio kabisa, weka kiasi kinachotosheleza, ili mwisho wa siku kwenye sahani usibakishe kama ni wali hata punje. Maliza kila kitu. Na kariri, huu si uroho, huku ni kufuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kweli tumesoma anwani, lakini muda si rafiki tena. Majlisi ijayo insha Allah taala tutakuja kuanza rasmi kudurusu mlango huu wa 24. Haya tuliyoyataja leo yawe kama sehemu ya utangulizi, ili majlisi ijayo tuanze na hadithi moja kwa moja. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.